Kwa hiyo tulikuwa tunatumia sanaa ya keki kufanya simulizi za maisha yao halisi binafsi, wakielezea ndoto zao, kwa sababu asilimia kubwa sana ya mabinti ambao ni masingle mother huwa wana ndoto ambazo wanaamini zimeshaishia katikati, kwa sababu ya ule mhimili wa majukumu. Yeye bado ni binti tena mhimili wa kulea. Kwa hiyo wengi wao waga wanadhani kwamba ndoto zao zimeishia hapo. Kwa hiyo sisi hii program ilikuwa ni zaidi ya mafunzo tu ya keki, ilikuwa ni kama program ya wao kuwaletea ari mpya na kuwa heal, kama wanavyosema nafasi sanaa ni dawa. Kwa hiyo hii throughout the program waliweza kujipatia nafasi nyingine ya kujitambua na kujikumbushia ndoto zao na kuona kwamba wanapata nafasi ya kuzitimiza. Kwa hiyo tulianza kwa kujifunza ufinyanzi, kwa sababu watu wengi wasichokijua ni kwamba watu wamezoea ufinyanzi kwenye udongo, lakini sasa kwenye keki pia tunafinyanga, sema tunatumia edible material ambayo inaitwa fondant. Kwa hiyo tulianza na wakufunzi wa udongo ili waweze kuona hiyo relationship iliyopo kati ya udongo na mambo ya keki, ili waweze kuona kumbe kweli inawezekana. Kwa hiyo hata zile characteristics za udongo ndizo hizo hizo tunazotumia sisi kwenye keki. Kwa hiyo tulianza mafunzo yetu kwa mafunzo ya kujifunza kufinyanga, then hapo ni jikoni tunaanza kusculpt different shapes za keki kulingana na theme tunazokuwa tunataka kuzifikiria. Na hayo ilikuwa ni mafunzo ya Dar es Salaam, sababu tulifanya phase mbili, tulianza Dar, mengine yakawa Tanga. Kwa hiyo ilikuwa ni mafunzo ya Dar es Salaam.